Leo kila mtu anasema maisha ni magumu. Ukimuuliza ni magumu kivipi, atakwambia anadaiwa ada ya mtoto. Alipeleka watoto kwenye shule za gharama kuliko kipato chake, halafu anasingizia maisha magumu. Kwani angempeleka mtoto wake elimu bure angekufa? Usidhani wenzako wanapenda elimu bure. Uwezo ndio unapenda twende huko. Ukiishi kulingana na urefu wa kamba yako, maisha hayasumbui sana. Mwingine ametumia kahela kake kote kununua simu ya bei mbaya ili tu wamuone. Sasa sijui wakimuona anapata nini? Haya, wamekuona. Kwa hiyo, ona unakosa hata bando la buku jero maskini kwenye simu ya 600,000. Mwingine kachukua mkopo kanunua gari na wakati uwezo wa mafuta na service hana. Siku amekosa mafuta anaanza kulalamika maisha ni magumu. Ona sasa gari lako wanalitumia wenye mafuta. Wakiligonga unadhani watalitengeneza? Thubutu. Mwingine kapanga nyumba nzuri kwa gharama ya juu zaidi ya kipato chake. Mwenye nyumba akija kudai anasema maisha ni magumu, amvumilie. Kwani ukipanga kule kwenye sogea tukae, hadi utakapopata pesa za kutosha kuishi kwenye nyumba nzuri utakufa. Maisha sio magumu, sisi ndio wagumu. Tunajitwisha mizigo kuliko uwezo wetu. Umesomea kuendesha magari madogo. Unataka ukasukume malori, utaumia. Mwingine amezima simu siku nzima, michepuko yake inamsumbua. Inataka kodi ya nyumba na hela ya kusuka. Huyu naye ukimuuliza atasema maisha ni magumu. Unashindwa kuhudumia visivyo vya lazima halafu unasema maisha ni magumu. We vipi? Kwani usipokuwa na mchepuko utakufa? Umechukua vikoba kununua vitu usivyovihitaji ili kuwarusha roho wasiokupenda. Haya, umewarusha sawa. Kwa hiyo, unajua shida nyingine zinatupata kwa sababu ya ujinga tu. Fanya majaribio ya kuishi kulingana na urefu wa kamba yako, hata kwa mwezi mmoja tu uone kama hujafurahia maisha. Haya maisha ni rahisi sana. Wacha niendelee kuuza vitabu vya Denis Mpagaze, maisha ya maonyesho na maigizo siyawezi mie. Rusha 5,000 Denis Mpagaze akurushie vitabu vya ukombozi wa fikra uongeze kasi ya kufikiri. M-Pesa anza na alama kujumlisha 255 753 665484. Wako ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.